Poa.
Uko poa? Kwanza karibu Dodoma.
Asante.
Tunakuona mara ya tatu ya nne unashiriki kwenye siasa. Unapenda siasa?
Yeah, napenda.
Kwenye future unatamani kuwa labda diwani, mbunge au nani?
Mimi sijai kufikiria nafasi yoyote ile, lakini napenda tu kuona, napenda kuona viongozi wanaofanya kazi na najifunza, huwezi jua lolote linaweza likatokea.
Maana pap siku unaamka asubuhi unaona kale ka ujumbe ka Ikulu, Nandy umeteuliwa kuwa mbunge. Kitu gani cha kwanza unaweza ukafanya kwenye ubunge wako?
Cha kwanza nitatafuta watu sahihi wa kuongea nao ambao wamesha experience jambo la ubunge, nijue naanzia wapi naishia wapi, sio rahisi. Lazima ushtuke, unajua sio simu ndogo na lakini hapo hapo unakuwa na faraja, unajua kwa sababu sio kitu kidogo. Mimi nimshukuru tu mama, amekuwa karibu sana na wasanii, amekuwa karibu sana sana na wasanii na anawajali wasanii. Mimi na experience nzuri na yeye kipindi hata bado hajaingia kwenye madaraka ya urais. Miaka ya nyuma kabisa nakumbuka alitualika mimi na Aslay tukaenda kula chakula cha jioni nyumbani kwake, akatupa ushauri mzuri sana kuhusu muziki. Kampeni zilizofika nimfanyia kampeni zake za makamu wa rais. Mpaka sasa hivi ni rais na bado tuko pamoja. Najua ananifuatilia, najua anaangalia mienendo yangu kwa sababu kuna vitu ambavyo aliniambia anatamani nifike mbali, nifanye zaidi ya muziki, niwe mtoto mwema na ndicho ambacho anakifanya. Hapana, si hapa mnaniona. Naambiwa mjamzito tangia mwaka jana, sasa mtoto azaliwi, tumbo halionekani. Mimi ni mnene tu, kuna sometimes na mwili una react, nakonda, nanenepa, nakonda. Na mimi nikinenepa nanenepa kila mahali, nanenepa tumbo, nanenepa nini. Sina yale mambo ya six pack nini. Yeah.
Tutarajie nini labda unaweza ukapata mtoto?
Mungu akitujalia, acha kwanza tu focus.